Mashirika yasiyo ya kiserikali mmekuwa ni how do we call it, agents of positive change kwenye jamii. Mmekuwa mawakala wa kuchochea mabadiliko chanya kwenye jamii. Kama kuna mila ambazo zina changamoto, mashirika yasiyo ya kiserikali mmekuwa mstari wa mbele kuhamasisha jamii kuachana na mila ambazo zimepitwa na wakati. Kama sijui kuna uharibifu wa mazingira, kama kuna changamoto yeyote ile, wakati mwingine mpaka tunawafundisha na watu jinsi ya kufanya shughuli za maendeleo kwenye nyanja zote tu, kiuchumi, kijamii, kiutamaduni, kimazingira, kisiasa. Tumekuwa agents of positive change, tumekuwa ni mawakala wa mabadiliko chanya kwenye jamii yetu. Kwa hiyo ni kazi kubwa nzuri tumeifanya. Sasa ili kazi hii iweze kuwa endelevu, kazi hizi ambazo tunazifanya ziweze kuwa endelevu, inabidi tuwe na rasilimali fedha, si ndio ndugu zangu? Bila rasilimali tutakuwa na mawazo mazuri, fikra nzuri, mipango mizuri, lakini zitabaki ndoto tu. Lazima tuwe na rasilimali za kutekeleza hayo ambayo tunayafanya au kuendeleza hayo ambayo tunapanga kuyafanya, ambao ni mambo mazuri kwenye jamii yetu. Sasa kwa kiwango kikubwa sekta ya NGO imekuwa ni tegemezi kwa wadau wa maendeleo, na tunawashukuru wadau wetu wa maendeleo kwa jinsi ambavyo siku zote wamekuwa wanasupport, wanaunga mkono jitihada za mashirika yasiyo ya kiserikali. Lakini sasa kwa upande wetu sasa kama shirika sio ya kiserikali au kama nchi, kwa kuendelea na utegemezi, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kukitokea mabadiliko ya sera, labda tuseme mdau fulani alikuwa anasapoti masuala ya mazingira, mmeanzisha miradi mizuri ya mazingira, kutunza mazingira au kulea watoto, kutunza watoto wanaishi na kufanya kazi mitaani, au changamoto yeyote ile, akabadilisha sera kwamba mimi haya mambo sina mpango nayo tena, kwa sababu ya interest zake zingine, anaona rasilimali azipeleke kwenye jambo lingine.